Kuturudisha tulikotoka. Na ndio maana ukiziangalia media zote, FM zote, sijui nini, miziki ndio inapigwa sana kuliko kutajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu akifungulia, ukiona kaingiza vitu vyake hapa, anasikiliza mziki, sio Allah. Kwa hiyo lengo pia ni kuturudisha. Na ndiyo maana kwa kumalizia tu niseme Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Fath, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Sasa naona hapa almushrikun, hapa kaingiza washirikina. Ndio maana anasema sisi tulivyozaliwa wazazi wetu hutupeleka sana kwenye vibanda, kwenye makaburi, kwenye nini. Kwa hiyo maombi hayo hakuna ambaye hakupitia, wengi tumepitia, ila umekuwa sasa ndio ukausoma Uislamu, ukaujua Uislamu, leo ukawa unaufuata nini Uislamu sasa. Lakini watu ujue wako mbioni kutaka kukurudisha kule nyuma. Kwa hiyo Allah huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Allah ndiye ambaye amemtuma mtume wake kwa uongofu, amempeleka mtume wake kwa ajili ya uongofu. Sababu kubwa ya kuja Mtume Muhammad ni kutuongoa. Sasa leo ukiniambia mtume kasilimu lini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasilimu wapi? Lakini amezaliwa amewakuta wazee wake ndio hivyo. Kasilimu lini? Kila mmoja ukiuliza swali hilo huwezi kujua, lakini ushahidi wa Qur'an unatuambia mtume kasilimu. Nabii Ibrahim amesilimu, Nabii nani amesilimu, Nabii Yusuf amesilimu. Qur'ani nzima inaeleza kusilimu kwao mitume. Lakini sisi tunasema ni Waislamu, tumesilimu lini? Hii ndo shida. Kwa hiyo huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, mtume ametumwa kwetu sisi na uongofu. Tena si uongofu tu, wa dinil haq, na dini ya kweli, yani mfumo wa maisha tunaotakiwa tuishi sisi, yale ya kiukweli ni yepi na lengo ni nini? Liyudhhirahu ala dini kulli. Kwa hiyo zimekutwa kuna dini mbalimbali, yani kuna mifumo mbalimbali ya maisha. Watu walikuwa wanaishi kwa mifumo yao, kila kabila. Mtu asiongope. Mfano mimi kabila langu ndio hilo Uzalamu. Sasa ukija Uzalamoni kukoje? Ndio kupo hivyo. Lakini utaenda kwenye makabila mengine, kila mmoja ana asili yake, ana mambo yake, ana mazingira yake. Sasa Uislamu huu unatakiwa ushinde hizo dini zote. Na ndio maana wenzetu makafiri wanaichukua hii aya. Kweli sisi tunaonekana zamani tulikuwa tunaabudu mashetani. Sasa wale kwa sababu hawajui hizi aya wanazipotosha. Sasa Uislamu utashinda vipi ikiwa na sisi hatuusomi Uislamu wetu, hatujui Uislamu wetu? Tunarudishwa kwenye ukafiri. Sisi hapa tulipo tumeshatoka kwenye ukafiri. Sasa tudumishe Uislamu na Uislamu wetu uwashinde yao. Ndio maana leo kwa kuliona hili Sheikh Suleiman lengo anataka kushindana na hawa ili awashinde. Hawa wanafanya nini? Wanaleta nguo, wanaleta kumbe wanaleta nguo, tunashindana huko huko. Sasa wewe tena ukienda kule tena, kama ni nguo tunakuletea, kama ni chakula tunaleta. Nini shida? Kwa hiyo lazima tushinde, liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal mushrik. Sasa japokuwa kwamba washirikina watachukia, wale ambao wanataka kuendeleza zile mila zetu lazima wachukie. Itaonekana Uislamu umekuja kuvunja mila zao. Nisiongee sana kwa sababu hapa ni kidogo na mambo yanaenda kidogo kidogo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nieleze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Waislamu, tumeonelea kwamba tufanye shura kidogo, lakini kwa heshima na taadhima, baada ya maneno matukufu ya Qur'an kuhudhurishwa kwetu, lakini pia baada ya hapo na kutiliwa taaliki kidogo na Sheikh Abdurrahman, moja kwa moja sasa tuingie katika shura yetu hii. Na shura yetu hii, kitu cha kwanza, huu ndio mwenendo ambao unaotakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi tumekuja kutoka mjini na sisi ni wageni wenyeji, kwa maana kwamba ni wenyeji lakini ni wageni, kwa sababu huwa ndio kama hivi tunakuja mwaka mara moja. Kwa hiyo katika hali kama hiyo sasa tunashindwa pia kuelewa ndani ya wakati changamoto mbalimbali juu ya Uislamu wetu katika kijiji chetu hiki cha Msese. Kwa hiyo kama endapo tutakuwa ni wenye kuelezana kwamba jamani, kuna changamoto kadhaa au kuna hili au kuna ziada ya hivi msikitini kwetu hapa kwa hivi, kuhusiana upande wa madrasa ni kwamba iko hivi mpaka sasa hivi tunaendelea hivi, basi hili ndio kubwa zaidi la kuelezana. Kwa hiyo ningeomba kwa heshima na taadhima nisiwe mzungumzaji sana kana kwamba ndio mwenyeji, ile hali kwamba wenyeji wetu wapo. Yupo Ustadhi Adam, lakini pia vile vile ndugu yetu pale Sheikh Shukuru, na pia na katibu na wazee. Kwa hiyo basi itakuwa ni bora kama endapo tutapata kutoka kwenu nyinyi kwa kila ambalo linaloonekana kwamba ni changamoto lirekebishwe, au kila ambalo linaonekana kwamba alhamdulillah hili tumefaulu vizuri, basi tujipongeze, kisha baada hapo tuweze kuingia katika ratiba nyingineyo. Kwa hiyo baada ya hapo basi naomba kuwasilisha hili kwanza. Naam.
Pamoja mimi ni mzee wa zamani, hapa tunao uongozi na uongozi ndio masuala yote ya msikitini. Hata kama mimi nikiwa mzee maarufu, na kweli sasa hivi nilobaki ndio mimi. Tulikuwa hapa wazee sita. Kwanza mwenzetu mmoja katangulia muda mrefu sana, Bwana Kidege, na halafu tumemzika mwenzetu kagongwa na nyoka nayo mzee Magota. Akaja Bwana Alfani Shabani Mwongo, kwa jina maarufu alikuwa anaitwa Maglini, pia na akaondoka. Sasa hivi kwa wastani niliobaki ndani ya msikiti huu mzee ni maarufu ni mimi peke yangu. Kwa mama huyu mzee hapa kusoto kwangu tia maji kabisa, anajitahidi. Hata hapa leo kasema, ah, bwana mimi siende, sema hapo tunakwenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pengine matatizo yako yanaweza na madua atakaoombewa. Kutembea mimi siwezi sasa hivi. Mbona mashehe wanasema hata ukiwa kitandani watakaoswali kuliko ni wewe unakaa kitako hapo unainuka, itabidi tufike hapo msikitini na kweli unayozungumza. Lakini hapa mimi sina la zaidi la kuongea kwa sababu viongozi wapo sasa hivi, wao ndio wanaoongoza msikiti huu na wao ndio wanaosimamia vizuri. Kwa hiyo hapo kwanza tuwaulize hao viongozi wetu, basi jibu nitapata kutokana kwao, kwa sababu mimi naweza nikakaa hata siku moja pengine nisifike hapa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nadhani kwa maendeleo ya msikiti au pamoja na vijana wa madrasa, nianze na mazingira ya msikiti. Jambo la kwanza, changamoto msikiti wetu kama ninavyojua, kipindi cha mvua unavuja, ina maana haupo vizuri, na kuna taarifa mbalimbali tumetoa hata kuna viongozi wetu huko wa dini wengine wanaoiona hii Almasjidi Songea. Ina maana taarifa tunazitoa hizi ili wajue nchi nzima na wowote ambao watakaoiona hii Masjidi Songea TV. Swala la kwanza, msikiti mbovu, ikinyesha mvua unavuja. Na changamoto ingine, hatuna madrasa Na pia vile vile tuna upungufu wa maji. Ina maana kama tukichimbiwa kisima kirefu itakuwa ni vizuri tukipata wafadhili. Na pia vile vile kuhusu swala la wanafunzi madrasa, hilo siwezi kulisemea mimi nitaongea level yangu kama mwenyekiti, hilo atakuja kuzungumza ustazi ambaye yeye ndio mwenye takwimu nzima ya vijana. Kwa hiyo ndugu wasikilizaji au watazamaji wa Almasjid Songea TV, shida yetu kubwa sisi wana wa Msese, Waislamu wa Msese au kitongoji cha Msese, shida kuu ni hizo. Nadhani mimi kama mwenyekiti wa msikiti huu ndugu Shukuru Idi Kizenga naelezea hayo ambayo machache nayoyafahamu, lakini pia kuna wenzangu ambaye yale niliyosahau mimi basi wanaweza wakaongezea. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Sisi hapa kama Masjidi Hija Badri Timamy Msese tuna changamoto nyingi, hususan kama alivyoongea mwenyekiti, msikiti wetu unavuja huu, paa hilo limepasuka, mabati yanavuja kipindi cha mvua kwenye msikiti. Kwenye madrasa pia watoto wanasomea humu ndani msikitini, na kama unavyojua wanafunzi wengi ni watoto wadogo, wakati mwingine wanapojisikia kwenda haja wanaenda, lakini hawaangalii mazingira ya kama ni msikiti au la. Kwa hiyo wanakuja msikitini wakati wameshatoka chooni, wanaingia msikitini na elimu inaendelea. Cha tatu hapa shida kubwa ni maji. Kwenye kipindi cha kiangazi hapa tunapata shida sana maji. Na kama mnavyojua huku kwetu maji yetu ni ya visima. Wakati mwingine maji yanakuwa tabu, kwa tunapata shida namna ya kuyapata maji. Lakini katika mafanikio yapo tuwafanya kwa uwezo wetu, kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tumejaliwa kupata matofali 1500 wastani. Lakini lengo ya matofali yale ni kujenga madrasa. Pia tuna nondo kama 7 hizi hapa hizi, alhamdulillah tunajikokota kokota. Lakini kwa uwezo wetu wa kujitafuta kwetu, jambo ambalo litachelewa sana. Lakini kama kwa idhini ya Allah akitokea mwenzetu mwenye uwezo wake akitusaidia, tutamshukuru sana. Na tunaomba hivyo kila siku, tunaomba ili tupate sapoti, ili tuepukane na ile shida ya watoto kusomea msikitini. Maana yake ni msikiti na watoto wanaosoma ni wadogo, wanaenda chooni, wanaingia tu humu purupuru. Sasa huwezi kuwazuia kwa sababu bila elimu nake jambo haliendi. Na kubwa kabisa ili dini isimame lazima ipatikane elimu. Sababu kama elimu haipo dini haiwezi kusimama sawa sawa. Kwa hiyo niseme tu kwa sababu tuna mambo mengi leo hapa na zoezi mbele yetu ni kubwa linakuja, niishie hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, manake mengi yameshaongelewa na wenzangu waliotangulia, kama alivyoainisha mwenyekiti, pia katibu akaja akarudia maneno hayo hayo kuhusu changamoto zetu tulizokuwa nazo. Changamoto ni nyingi, maana katika msikiti wetu au katika kitongoji chetu tuna adhabu katika msikiti wetu. Maana kipindi cha mvua tunakuwa na adhabu ya maji ndani ya msikiti. Msikiti wote ni mbovu. Lakini pia kipindi cha kiangazi tuna dhiki pia vile vile, maji hatuna hata ya kutia udhu. Kwa hiyo kama tutajaliwa wenzetu wakitujalia kutujengea msikiti mzuri, au pia wakatuchimbia kisima tukafaidika na maji, basi itakuwa ni bora zaidi. Lakini pia kubwa, jengo la madrasa. Tunao wanafunzi wanaosoma madrasa, lakini tunasomea ndani ya msikiti na si sehemu sahihi sana kwa ajili ya kusomea, kwa sababu inawezekana hata mtu akaja kufanya ibada ya sala akaikosa jamaa, kwa hiyo akaja akatukuta sisi wanafunzi tunasoma. Kwa hiyo inalazimika kidogo basi tuwastopishe wale wanafunzi ili wasije wakamharibia sala yake. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Endapo Tutapata bahati ya kujengewa madrasa, basi inakuwa ni jambo la kheri zaidi, kama walivyotangulia wenzangu, na mimi napitia humo humo. Kwa hiyo si nitakuwa na mengi ya kuongea zaidi, naona niishie hapo. Billahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wajumbe, nafikiri hata kama tukitoa fursa tuendelee kuzungumza kwa wale wenyeji, bila shaka itakuwa ni haya haya, na ni mambo ambayo takriban matatu, na ni mambo ambayo ni muhimu, na ni mambo ambayo yanatakiwa kutekelezwa na wala si vinginevyo. Kwa hiyo bila shaka mnafahamu kwamba sisi tuko pamoja nanyi Masjid Songea, lakini pia vile vile kwa nafasi yetu, kwa lile ambalo sisi tunaweza tukalisogeza mbele, basi tutajitahidi kulisogeza mbele juu ya changamoto hizi tatu au aina tatu ambazo kidogo zimekuwa zinasumbua. Lakini pia vile vile hata kwa yoyote ambaye atakayeuona ujumbe huu, basi jambo hili liko wazi kwa mtindo huu, basi hakuna wasiwasi. Cha msingi tu ni kwamba tumwombeni Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja, ili Mwenyezi Mungu atuletee kwa yale ambayo tunayoyahitaji katika kijiji chetu hiki. Ama baada ya hapo, basi moja kwa moja nirejeshe maiki kwa Sheikh Suleimani, kama atakuwa na lolote la kuzungumza basi sawa, la kama halitokuwepo basi atufungie shura yetu inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ba'd. Ni kweli shule imekwenda vizuri na tumeyapokea kwa wasemaji waliozungumza hapa juzi juzi hapa. Walitokea wafadhili fulani wakatuambia tupeleke baadhi ya tuseme misikiti au viwanja mtaka kujengwa msikiti, tumewapelekea. Sasa tunawasubiria mpaka hii muda huu bado wako kimya. Kwa tunawasubiria watakavyoamua kama kujenga msikiti mpya, sehemu ipo kujenga msikiti mpya au karabati misikiti, basi tutawaleta huku inshallah waje kukarabati huu msikiti. Lakini taarifa tushawapelekea. Kwa hiyo inshallah inna Allaha ma'as sabirin, bila kufikisha muda kikao na kifunga rasmi. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma jammilna bil afiyati wassalam wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama wa 'idna min ba'ti nadam fi al hali wal mali wal maali innaka antas samiud du'a. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Asante.